Ati wasa walikuwa wanangoja beat.
Yeah.
Ati wasa wanangoja beat ndio wasikie ka Sporadik inaweza come through. We buda.
Hey.
Unachikiaje?
This is a fucking interlude, eh? Na ujue hapa hivi May Day, Labor Day, venye mnaita place yenyu ime come through, so Sporadik, we on a break over here, mnafaa kuchill.
We kwani hii Labor Day ni leba ile ya leba ya maternity ama inakunga leba gani ya job?
Ingekuwa labor maternity hiyo wasonga naipatia Mother's Day.
Oh, alafu wanapatiwa 90 days.
For real, son.
Eh, sio ni sickness yani.
Inafaa kuwa nyingi zaidi.
Inafaa kuwa ati more than 90.
Lakini Labor Day mbona si upatiwa holiday pia?
Si tunapatiwa 14 days.
Ah.
Kwani 14 days utakuwa umejua mtoi?
Haijatosha hata hajashika sura yako already.
Mazee, hata mtoi hata hajaanza kuongea.
Sporadic.
Sporadik in it.
Kweli.
Yeah, tumerudi tena round nyingine mwenda tuko hapa hivi.
1 2 1 2.
But fiti mazee, tuko na producer hapa hivi anaitwa Rocky C mwenyewe.
Roxy mwimbaji hapa hivi.
Ako kwa mitambo pe, alisema ati wacha spin hizi mitambo kiasi.
Smooth kama Raya akianza kuimba mtaguaya. Eh.
Eh, ushasikia. Sawa, acha nikushow. Leo mazee nimeweka maji kwa hizi chupa za nini, unajua hizi chupa za woya, hizi chupa za maji hizi. Nimekam nikabuy ati Crest nikaeka kwa hiyo chupa.
Yeah.
Mazi imefika quarter, hata si yani si mob, alafu nikaambiwa ati hiyo ni 30 bob.
Kuna tofauti sasa na weight class na zile ml wanaanza kupima. I shit you not, mazee, tofauti ya H2O na soda pia iko hapa. Is a difference between a rapper na an MC.
Mazee, wache kikachupa kadogo ka 1 liter unauziwa 50 bob ama 80 bob ama so moja.
That is a spot.
Alafu mazee ile 20 liter zile drum kubwa msee wa nini mkoko na kama nakuletea na kuwa ina 20 bob ama.
Yeah, blue.
Yeah. Alafu unaenda home unaosha vyombo.
And for real, siku hizi hiyo shit ya blue wanga ni niche. Haiwezi kutosha hata kuoga.
Maze. Asa nika uko nga umetoboa jerry kanama.
Nigga, ina cost daily wages ya msee ndio uweze kuget H2 ya kuoga, man, in the hood. Eh?
Eh, hiyo si ni fyam.
Maji ni rare ka skills kwa hip hop.
Maze, kama una shida ya maji hapo down unaweza tukomentia, tutaongea story ingine next in the next chapter, unajua?
And for real, son, you gotta know, man, as in this is Sporadik, tunaambia juu ya anything under the sun.
Anything. Unasikia?
Because tulikuwa hapa hivi tumekuwa, hey, you know what? Tumewapatia topics kadhaa. And now ile input mnatupatia, you funny ass guys, man, especially wale wase wa YouTube tunawajua.
Ah, tunawacheki.
You guys mnani text hapo hivi na wa messages, mnanitumia kwa Telegram and shit. You guys pigeni comments zenyu hapo chini.
Wekeni comment hapo down.
Eh.
Eka kwanza comment sahi sahi, acha mchezo.
Wafikiri ukilike shit ati boss yako atakuchuja.
Eh.
Hapo ndio utago to.
Maze. Alafu mtaanza kulialia after 5 years.
Ah, well, they gotta know it.
Ah.
Glad. A quick question, man, because to copy with the random shit, huh?
Ah. Yeah.
Like, do you remember mali jina yako, Kladsman ilitoka?
Kahazitoshi mwenyewe.
Ah, Kazitoshi, man, the monster.
Ah, yenye, ilitoka ni deep. Yeah. Kladsman kwanza unajua ni mse fun fun, unajua ule mse joker kiasi, light scale. Alafu Kahazitoshi ni deep.
Yeah.
Kahazitoshi is like the god, the God. Unajua?
Make some kidogo money.
So, yeah.
Remember that mail.
Remember, make some kidogo money, you know?
Fuck it. Bitches love me.
Me, niggas want me dead because I make some kidogo money.
Niggas want me dead because I make some kidogo money. Yeah.
They wanna be me, little boy in the hood because I make some kidogo money.
Yeah.
Yeah.
And that was Kazitoshi over there.
Kazitoshi over there, you know what I'm saying? Anyway, sa Clads, unajua ile story ya Kladi na nini? Yeah, mi nilikuwa nimelike sana kukladi.
Ah.
Na in fact, kudunga ndo zangu, unajua.
So like hiyo ni equivalent here, like MC akiwa fashionista, like but in ile intimidation, huh?
So, yeah. No, inamaanisha naweza vaa anything, naweza vaa any situation yani.
For real.
Unajua, I can be there, I can be in any place, anywhere.
No. Dope.
Hata sahi labda niko kwako na ujui.
Church.
Yeah, man.
Unanipatia dimension nyingine sijaangalia before, word to mother.
Yeah, that's how Kladsman is all about, you know?
God damn it, man.
Everything happens. Sporadik.
Sporadik, man, as new jina nimeshika mali imetoka.
Yeah.
And you fellas mfikirie ati this is a fucking act like Sister Act ati Whoopi Goldberg anaimba na kwaya watu hii.
Yeah. See Oprah.
Nah.
Yeah.
This shit, man, as mimi sikuwa najua jina imetoka wapi. That's some dope shit. Eh?
Yeah, noma. Anyway, kuna watu wanarudi chuo na nimesikia ati juu sasa ati sasa wamemaliza Easter wanarudi chuo, alafu nasikia ati kutakuwa na jam.
Yeah.
Ati sijui jam hiyo toka wapi by the way? Kwani unataka kutuambia school bus ni mob kushinda hizi ndai ziko round sahi?
Now, this is the thing about African time. African time we're gonna pile up inakuwa slippery slope. Because kila mtu amedecide ati nitatoka kitu saa tatu. Kitu saa tatu anga between 8 na like almost midday.
Maze.
So kila mtu anataka kubambika hapo kwa barabara mkiangaliana. Then you're staring at us silent, kuna feki yangu kwa window ndio mnaanza kuangalia mse vizi.
Maze.
And all you motherfuckers ndio mlitoka late.
Yeah. Bas. Kenya inafaa mfanye, mwambieni wadosi wenyu mwanze work from home.
Yani unaweza work ile time unataka, ukitaka kukamka ofe, una time. Kila msee anatoka time yake. Mazee saa kila msee akitoka 5 mazee, mnakutana nyi wote hapo nje na kwa niaje.
And you know, Clads, by the way, nikianza kuongea hivi, man, as in some of the people wanasema, "Ooh, this OJ guy, man, as in msonga hater sana, like OJ is a dick."
Yeah.
Nani aliambia mimi si kitu ingine, anything but sitakataa kuvaa hiyo kitu mnaniambia.
Mazee. Yeah.
You're the label I wear pia.
Man, bas inakuanga hivyo hivyo.
Nikuita fala utakuwa fala kwa akili yangu.
Anyway, sawa wazi jo. I think hii ilikuwa tu ni hala kwa mabeste. Ni poa, ni poa, ni poa sana hala back at us.
Yeah, while we're still fresh off the blog, the love vile mnatupatia, man, is real, man.
Man. Yeah.
As in, I feel it, especially the guys wale mnacheza hii shit on Mixcloud.
Yeah.
Mixcloud plays are like really, really the dopest.
Uh-huh.
Mi napenda like ile shit mna do. Like YouTube, I get the guys.
Mhm. Yeah.
Like we'll start posting everywhere, all else. And you guys just keep listening.
Yeah.
Patieni feedback.
Yeah. Hata ukisikiza 5 seconds, man, just keep it there, man.
Don't mind it. And you know we try to keep it short because up hivi hakuna time, man, as in everyone is on the grind.
Yeah. Yeah. Hatuna time. Yeah.
And we still realize that wamezoea so much garbage that hakuna mse ataona kitu na length.
Yeah. Maze.
So with time na content ikianza kugrow, tutaendelea kuflow, man, as in we're not the 1 minute freestylers, man, as in tukitaka kuspit ama tuweke podcast, we can do the whole hour.
Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah, we can vomit. Tutaka kuspit tunaweza vomit, man.
Yeah. Bas.
Anyway. Yeah. Sawa sawa, catch you round 2.
Round two tunawakamia na topic ingine, and I suppose we well, I can tell them something about topic itakuwa next because we'll look at hypermasculinity kwa hip hop.
Ah. Aha.
Why the fuck hip hop na battle zetu na rhyme nyingi zonga so hyper masculine?
Yeah.
Like is it people wanaogopa kuonekana like kuwa soft? Why is it hip hop inataka wasee kuonge hard hivyo?
Mazee unakunja sura ka pasta ati ukae sijui na side face ka ya 50.
Tusiingie sana, eh.
Yeah?
Rhyme zako ni ati utavunja msee, ujai kuwa kwa fight, boss.
Mazee. Mazee.
We'll come tell you all this shit next time, and we have something amazing.
Yeah. Hiyo ndo naenda kudiscuss next. Yeah.
Tuna topics ziko lined up.
Bas.
We have something about social camouflage in hip hop, venye rhymes zinaweza kuwa camouflage, nguo zinaweza kuwa camouflage, rende, like uko na hapo hivi rende yako inakam nawe, ona sura mbaya ukifreestyle against, ukibattle mtu.
Aha. Camouflage. Kabisa. Aha.
Nigga, hizo tumeface zote tutaambia.
Aha. Toa show.
Eh, kweli.
Eh, ukweli.
Sporadik.
Yes, Sporadik in it. Kazi toshi hapa hivi OJ round 2.
Church. 1, 2, 1, 2. We come through.
Oh yeah.
Yeah.